Wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa kuwa salama na hata kuwa na uhimizo ndani yetu kwamba tumtumikie. Liko neno moja zuri alinena katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza akisema, watu na watu hesabu hivi kwamba tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri zake. Maneno haya katika siku hii ambayo tunayo kwenye kipindi chetu hiki cha habari njema ni maneno ya muhimu sana kuyaweka moyoni kwamba Mungu anapendezwa na ijulikane hivyo kwamba wako watu ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Napokuwa nikianza ni vizuri nikajitambulisha. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT na Chunga, kanisa letu nyuma tu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, naitwa EAGT Jesus Village. Na kabla sijaanza basi hebu tuombe pamoja. Baba Mungu, umetuweka hai, tumefurahia kuwa hai. Lakini zaidi sana tunafurahia kuwa hai kwa sababu ya Kristo. Tunaona fahari kuwa hai. Neno lako nasema kuishi kwetu kuwe ni Kristo au ni Kristo. La kama sivyo kufa ni faida. Aliyanena maneno haya mtumishi wako mmoja. Na sisi tunaona fahari katika andiko hili. Hata na mimi naona fahari kwamba Bwana umenijalia na ndugu zangu hawa wengi walio mbele yako, umetujalia kuishi kwa ajili ya Kristo. Na mtu akituona tuone kama tuna alama ya utumishi, watumishi wa Kristo, mawakili wa siri za kimungu. Hayo yatupe heshima kwako Mungu na kwa watu, kwamba twaishi kama vyombo vya faida kwenye ufalme wako. Tutumie Mungu, sema nasi, tuko tayari. Mimi na ndugu zangu wote wanaosikia neno hili, tujalie kuwa na kitu tulichopokea. Bwana, narudisha shukrani kwako, asante. Sema nasi kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Leo nina somo ambalo nimelipa kichwa hiki: Manabii wa Mungu walikuwepo na bado wapo. Manabii wa Mungu walikuwepo na bado wapo. Katika kipindi hiki ambacho maandiko ya kinabii yanaendelea kutimia, maneno yaliyonenwa na watumishi wa Mungu waliotangulia ya kinabii yanaendelea kuwa dhahiri. Nyakati zilizonenwa kwamba zinaitwa nyakati za hatari zinasomeka na mambo yake yanajitokeza. Basi mtu anaweza akaona kwamba ndio mwishilizo wa mambo, mpaka mtu anaweza kudhani, na hata kuna watu wamesema kwamba hakuna mtu wa Mungu bwana, hakuna cha nabii, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mtume. Watu wameghairishwa, mawazo yao yameghairishwa, yameingiliwa na uharibifu uliotokea au unaoendelea kutokea. Lakini wanaangalia upande mmoja, waoni kwamba Mungu anaendelea kwenye unabii yake, taarifa za kiroho hizo, kwamba watakuwepo watumishi wasiosujudu kwa shetani. Wako ambao hawatasujudu kabisa, wapo. Hata kama wataendelea kuwa wachache au wachache, ni wachache kwenye akili, Wakati wa Eliya, Eliya alidhani kama wameshaisha kabisa. Fikiria Eliya tangu wakati wa Eliya. Kama wakati wa Eliya, kizazi cha wakati wa Eliya kiliona kwamba manabii hawapo, wameisha. Hata na Eliya naye mpaka akaona kwamba amebaki yeye. Mungu ndiye aliyemwambia hapana. Lakini mawazo yake yalionyesha wazi kwamba ni kama mambo yamekuwa magumu, watumishi wa Mungu wamezidi kuisha, shetani ndiye ana watu tu. Lakini Mungu hakukubaliana na Eliya, alimwambia hapana. Hebu nikusomee kitabu kile cha Warumi mlango wa 11, nisome tu pale mstari wa kwanza, nisome mpaka pale mbele. Anasema hivi: basi nauliza, je, aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli mmoja wa wazao wa Ibrahim, mtu wa kabila ya Benjamin. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini lile jawabu la Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Wako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Unajua, nikatafakari pia hivi, Eliya anaposema nimebaki, ndani yake hakukuwa na neno la kwamba anajivuna kwamba amebaki yeye, lakini ni kwa upande mwingine ukilichunguza hilo neno alilolitamka ni kama mtu huwa anajijua mwenyewe, ndio maana yake zaidi. Unakuwa unajijua kuliko unavyojua wengine. Ukamsifu mtu ambaye anajijua kwamba hastahili sifa, wakati mwingine anaweza akajibu, wakati mwingine anaweza akapata maumivu makali. Akasema hivi, huyu jamaa amegeuza haya maneno, ananisema kwa kitendawili. Maana anajijua hizo sifa anazosemwa nazo hana, ila yule anayemnena anamsifu, anamtangaza, huyu ni mtu wa Mungu sana, huyu ni mtu wa Mungu, ndugu zangu, ni mtu wa Mungu, namfahamu tangu nimemjua, huyu ni mtumishi hasa mwaminifu. Wakati anasifiwa, ndani yake anapata maumivu. Anaweza akatabasamu, lakini kama sifa zile hazina haki kwake mwenyewe, zinaleta maumivu. Karibu mtumishi wa Mungu utusalimie. Karibu ulisalimie kanisa, mtumishi wa Mungu. Wakati unazidi kumpa heshima, anazidi kupatwa na labda kama roho yake imekufa kabisa. Nafahamu mtu mmoja alisema, mchungaji, usishangae nitakayokuambia, na miaka 30 katika kanisa la Kilokole na nimesali na ndugu zangu walokole miaka 30. Saa hizi nakuja kwako mchungaji, naomba unielewe. Asubuhi kabisa, mimi mchungaji nimekuja ili niokoke.
Unataka kuokoka? Mimi tangu namjua ni mlokole, tangu nimekaa naye na mhesabu ni mlokole. Ndugu zangu, ndio maana Elia anasema nimebaki mimi peke yangu. Maana yake anataka kusema najijua mimi peke yangu. Atakaye mfariji kwamba wako na wenzio atakuwa labda Mungu, lakini yeye alikataa kuwa shahidi wa nafsi ya mtu mwingine. Sio kwamba alijivuna kwamba yeye ndiye nabii tu kweli, lakini kwa ndani, kwa upande mwingine ungeweza kufikiri kwamba hajui tuko wangapi tunaokataa hiki, tunaokubaliana na hiki, hajui, lakini unajijua peke yako. Kwa hiyo yule akaniambia, mimi nimelelewa na wazazi wangu katika kanisa la watu waliookoka tangu nikiwa katoto na nimezaliwa. Nimeishi hivyo, lakini hata ilipofikia wakati ambapo ilinipasa kwamba niamini Mungu niokoke, nimwamini Yesu niokoke, nilicheleweshwa na mambo ya dunia hii, tamaa za dunia hii. Lakini mchungaji wangu aliniona ni mtoto mwanana, mtoto mtulivu. Mambo yangu yalikuwa ya siri mno, nimeishi maisha ambayo huwezi kunisoma. Kuna andiko moja anasema mpumbavu akinyamaza huonekana na busara. Jinsi ya maisha yake anaishi yamepumbaa na vituko vingi, lakini kwa kuwa hana neno na mtu, ni mwanana tu, watu hawakuweza kuona. Na mimi mwenyewe niliyekaa naye baada ya kumpokea, nakwambia hivi, sikuweza kuhisi hata siku moja kwamba labda huyu ana matatizo ya kiroho. Sikujua. Na hili naliweka linanifundisha kitu. Mtu anajijua kuliko mnavyomsema. Mnaweza kumsifu mtu anayejijua, kila mkimpa sifa anaumia. Anajua hiyo sifa haimuhusu yeye, hayuko, sio mtakatifu hivyo mnavyosema, sio mwema hivyo mnavyosema, hana heshima hiyo mnavyosema. Lakini watu wameelewa hivyo. Anasema siku moja mtumishi wa Mungu, kitu ambacho baba kimenila baada ya mwaka huu wa 30, ni kwamba nimeishi kwa heshima nyingi za watu wa Mungu. Nimepewa mimi heshima na wachungaji na maaskofu. Nishahudumia mimi maaskofu mpaka maaskofu wakuu. Napewa nafasi wakati kuna ugeni na hudumu. Wanaona binti ambaye anaweza kuaminika kanisani ni mimi. Na siku moja kanisani kwetu, baba askofu wangu, mchungaji wangu, alidiriki kusimama pale, akiwa pale mbele akasema, hapa ndani mabinti mnafanya vizuri, lakini ninaye binti wa mfano kabisa ambaye ningetaka mabinti zangu hapa kanisani wawe kama huyu. Na akamtaja huyu. Na watu wakashangilia kumuona kwamba Mungu ametusazia binti wa kiroho ambaye hata mchungaji anamsifu. Ile heshima aliyopewa akamezea, akapokea, akatabasamu, lakini moyoni anajua, anasema siku ile ilikuwa Jumapili, lakini Jumamosi mimi nilitoka, nililala, sikulala hata nyumbani, nililala kwa wanaume. Jumapili nimeenda kanisani, mchungaji ananipa sifa. Nilimezea miaka yote tangu nilipokuwa msichana, sasa hivi ni mama na watoto. Lile jambo silisahau kwamba nilipewa heshima ambayo sikustahili. Lakini zaidi sana nikachumbiwa na kijana ambaye hata mimi nilikuwa naamini ni wa kiroho pale kanisani. Nilijua mtu kama yeye yule hawezi kunichumbia mimi. Lakini nikahisi pia kwamba tangazo lile la mchungaji huenda limembeba huyu, akachukua ushuhuda ule akaniona nafaa.
Kwa hiyo sikumkataa, nikamkubali, nikaolewa kwa heshima kubwa. Nimekuwa mke wa mtu miaka mingi. Sasa ona umri wangu. Nitakaa na siri hii nafsini mwangu hata lini? Sijawahi kuokoka mchungaji. Nataka niokoke leo. Analia. Anasema ile heshima niliyopewa wakati ule wa udada haikunistahili watu wa Mungu wote wale watakatifu kunishangilia mimi wakati nimerudi Jumamosi asubuhi. Mungu anisamehe. Lakini la pili, Mungu anisamehe kuvumilia kuolewa na kijana niliyemheshimu kanisani kwamba huyu katika mfano wa watu wanaotunza utakatifu, huyu kijana ni mtakatifu. Kwa hiyo aliponichumbia niliona haya. Lakini kwa upande naona fahari kupata mtu kama yeye. Ila mimi sistahili kwamba nina sifa za kiroho za kuolewa na huyu, sina. Sasa mchungaji, naomba unipe sala ya toba, lakini katika mambo ambayo nataka yasitoke. Sitaki mume wangu ajue kwamba alinioa wakati nilikuwa nimepungua kiroho. Maana maneno haya ni nini? Mtu huwa anajijua mwenyewe. Hata akiongea anajijua mwenyewe. Mtu ni shahidi wa nafsi yake. Maandiko mengine yanasema nani ajuaye roho ya mwanadamu kama sio mwanadamu mwenyewe? Anajitambua ndani yake mwenyewe. Kwa hiyo Eliya anaonekana anasema hivi kwamba manabii wamekwisha kabisa, nimebaki mimi. Amebaki, maana yake pia nimesema ni rahisi kwamba kikweli inawezekana manabii wamekuwa wachache kwa wakati wake. Lakini kwa upande mwingine Eliya alijitambua, mimi ni wa Mungu, mimi nasema lile nililolisikia kwa Bwana wangu, nahubiri lile nililolijua. Lakini hakujibaraguza, hakujifunikiza na heshima ambayo hana. Kwa hiyo siku hizi za leo ni rahisi watu kusema hakuna manabii. Manabii wapo ndugu. Hakuna mitume, mitume wapo ndugu. Hakuna wachungaji waaminifu, wachungaji wapo. Hakuna mwinjilisti yeyote mwenye nguvu. Watu wanasema maneno ili kupozesha. Mungu ameweka wengine kuwa. Hakuna mtu wa mwalimu wa neno la Mungu, kila mtu anaweza kufundisha. Nakwambia hivi, Mungu ameweka wengine kuwa. Na Mungu ni Mungu walio hai. Wakati tunapokutana na hali za mazingira tulizo nazo za sasa za siku za mwisho, bado tuangalie ni nani aliyesalia. Na hata kama hatumjui, tubaki na tumaini la yule aliyesimama anayenena. Je, na yeye anasemaje juu ya nafsi yake? Hata kama watu wanabisha, lakini je, nafsi yake yeye mwenyewe anasemaje? Watu wanasema hamna chochote, hakuna nabii, hakuna nini. Na wewe unajijua unaitwa nabii, unajua watu wanakuita nabii. Swali la kwamba ni ndio wewe ni nabii ama sio nabii halikai sana jibu lake na watu, linakaa pia ndani yako mwenyewe. Nafsi ya mtu si vyema ikajidanganya yenyewe. Manabii waliokuwepo walikuwepo wakati wa Agano la Kale, lakini na wakati wa Agano Jipya wapo. Unajua, nilipokuwa nasikia watu wanabishabisha, watu wanasema sema kana kwamba manabii hawapo, mwisho watakataa hakuna mtakatifu duniani. Wakati Mungu anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendeza. Unajua, tukifika mahali tunafuta, wale wanaofuta huwa wanazungumza nafsi zao na huwa wanasema kweli kwamba yeye anasema hakuna mtakatifu, maana yake yeye, lakini watakatifu wapo. Tangu zamani walikuwa wa faida sana manabii hawa, walikuwa wa faida.
Walikuwa wa faraja nyingi kwenye jamii na walikuwa wakitumiwa na Mungu na kuaminiwa na watu. Nikasema ili kukomelea somo langu la siku ya leo, niende mpaka nione manabii waliokuwepo wa mfano nitaje, alafu niende Agano Jipya niangalie kuna nabii. Nichukue mifano miwili wa Agano Jipya na Agano la Kale. Katika Agano la Kale nikachukua nitakao wafundisha habari zao hapa, na kwamba walitumikaje kwa faida, walileta faraja kiasi gani kwenye jamii na kuaminiwa wakati wao. Nikachukua nabii Elisha wa Agano la Kale. Nikasema Elisha alikuwa na macho ya Mungu yaliyokuwa yanaona zaidi ya macho ya kawaida, na alikuwa akiyatumia kwa faida ya taifa na watumishi wenzake. Alipewa macho ya kiroho ambayo yalikuwa na faida kwa watu, hata watumishi wenzake. Alinena mambo ambayo yalikuwa yakitokea mengi, yalitokea mengi. Nikaendelea kusema tena, huyo Elisha alikuwa na maombi kwa Mungu yeye, na yalikuwa na matokeo makubwa na ya haraka. Kwa hiyo ni kwa sababu hizi mbili nikachukua kwamba nimseme huyu. Nikasema alikuwa na msaidizi wake mmoja anaitwa Gehazi, ambaye alikuwa ni mwoga sana, wakati anaogopa vita, anaogopa kwa sababu aliona kwamba idadi ya askari wa upande wa Mungu kama vile walikuwa wachache kulinganisha na waadui. Kwa hiyo nikasema Elisha aliimarisha imani ya Gehazi kwa maombi kwa Mungu, kuwa na yeye aone jeshi la upande wa Mungu ni kubwa kuliko la adui, ili woga wake uishe. Kwa maombi ya Elisha aliomba kwamba Mungu amfumbulie macho huyu Gehazi, naye akaona jeshi la Bwana lilivyokuwa kubwa. Hii imeandikwa katika Wafalme wa Pili mlango wa 6. Akaomba huyo Elisha, anaona mtu anatatalika, mtu amekuwa muoga, ataleta matatizo kwenye vitani, hapatakiwi waoga. Mtu anayetetemeka tetemeka hafai. Wanataka mtu imara. 6 mstari wa 15 nitakusomea pale mpaka 17. Wafalme wa Pili 6:15 mpaka 17. Hata asubuhi na mapema mtu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, huyu mtumishi wake ndiye Gehazi, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule, akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Alikuwa na uwezo wa kuona zaidi. Yuko na mtumishi mwingine, lakini yeye anaona zaidi. Anaona vita hii tunashinda, Na anaona jeshi la Bwana ni kubwa. Gehazi ni mtumishi wake, anatumika pamoja naye, lakini viwango vya kuona vilikuwa chini. Gehazi anakuwa mfano katika agano hili la kale, anaonekana alivyokuwa amejali. Kwa hiyo watu hawa kama ninavyosema walikuwa wa faida, walikuwa wanaleta faraja kubwa ndani ya moyo wa mtumishi Gehazi. Kuliingia raha fulani iliyopatikana kutokana na huyu mtu wa Mungu anaposema msiogope, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko wa adui. Gehazi anajiuliza, hao walio upande wetu wako wapi? Wako wapi? Hawapo. Maana hata akikodoa macho anaona hawapo. Kwa hiyo nasema manabii hawa wasisemekane, isisemekane watu wameisha, watu wa Mungu wameisha. Tutakwenda mpaka Agano Jipya tuone kama wameisha kweli, ili watu waheshimiane, ili kanisa pia liwe na faraja. Kanisa la sasa liwe na faraja kwamba bado Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mtu asizimie moyo. Vituko vya siku za mwisho visiwe ni vituko vya kuvunja imani, bali historia ilinde imani, kwa kuwa Mungu habadiliki na Mungu ni Mungu wa walio hai, na sisi ndio tulio hai. Basi katikati yetu sisi manabii wa kweli bado wapo, wachungaji wa kweli bado wapo, mitume wa kweli bado wapo, wainjilisti wa kweli bado wapo, walimu wa kweli bado wapo. Imani ya kanisa isitetereshwe na vituko vinavyotokea. Hivi vituko tu. Hata wale manabii mia ngapi, 400 wakati wa Eliya waliendelea kubisha, waliendelea kubisha mbele ya Eliya, wanaendelea kusema, wanaendelea kufanya vitu vyao, hata kama walikuwa wanafanya na wakaheshimiwa, walikuwa wengi, lakini bado Mungu alijisazia. Haya, mfano wa pili kwamba inaleta faraja, ndugu zanguni, kuwa na nabii wa mtumishi wa Mungu, kunatokea faida, faraja na kutumainiwa, na tumaini linabaki hata kwa wafalme waliokuwepo wakati wa Agano la Kale. Nasoma kitabu cha Wafalme huyo huyo wa pili 6 mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 23. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akafumbua macho wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona alimwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Una haki hiyo? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Yaani mtu wa Mungu ameomba, alikuwepo mtu huyu wa Mungu, nabii, amekutana na jeshi la adui, anasababisha wanakuwa na bumbuazi, hawaelewi, wanafumbwa macho, hawatambui, wanabebwa mpaka wanafikishwa kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anashangaa watu hawa, watu Hawa si ndio wanaotusumbua hawa? Hawa si ndio wanaotusumbua? Akajiandaa kwamba hapa ndipo kisasi, sasa hivi ninalipa kisasi sasa hivi. Lakini akaona sikuwaleta, ngoja nimuulize Elisha, je, hawa jamani niwashughulikie, niwapige? Akaambia, wewe unawapiga watu ambao ni mateka kwa nguvu za mwingine, kwani wewe una jeshi lako ulilotuma likawaleta hapa? Waandalie chakula. Walipokula na kushiba, anasema Bwana wafumbue macho wajione wako wapi hawa. Kumbe watu wanaweza wakadhani wanaona, na kumbe watu hawaoni. Lakini wapo watumishi walikuwa wanaona. Walipofumbuliwa macho wale watu wajikuta wako, yani ni mateka wali wa kuchinja kabisa, maana pale wameshafika kwenye kambi la Israeli. Walipoachiwa huru, walienda kupiga kelele huko kwao, wakasema, ndugu, wale watu sio mchezo, wale sio mchezo. Wale watu wa Mungu wapo, Mungu wao ana nguvu. Wale wangetaka kutuua leo tusingekuwa hai. Walivyotekwa mtindo walivyokamatwa na mtindo walivyopelekwa kwa kule na kuachiliwa, kuliwasababisha wakaapa kwamba hawatarudi tena kupambana na taifa. Walijiuzulu kabisa. Yaani jambo la kimungu likitokea la kweli kabisa, lililotendwa na mtumishi wa Mungu kabisa, linakomesha ubishi. Hata wakati wa Elia huyu, wale manabii walibishana, walikuwa wanabishana juu ya ile sadaka, wakiita moto kwamba iteketee. Lakini baada ya Elia kuita moto, wale waliita wakwao Mungu wao hakupata jibu. Elia kuita wakwake Mungu alijibu. Kwa hiyo majibu yakapatikana kwamba yuko Mungu, yuko Mungu. Unajua maneno haya nakwambia, hata wakati wa kina Danieli kulikuwa na ubishano, ubishano, ubishano. Lakini watu wanatupwa kwenye tundu la simba mpaka asubuhi. Mfalme anakuja mwenyewe anasema sikupata usingizi usiku kucha. Alafu anafika anakuta mtu yuko hai. Akasema, je, Mungu wako amekuokoa? Akasema ndiyo mfalme. Akasema basi hakutakuwa na Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa huyu. Kuna kitu kinaweza kweli kimepungua, au idadi ya watu wa Mungu wanaonekana kama wamepungua, lakini kwa sababu pia idadi ya waovu nayo imeongezeka, lakini watu wa Mungu bado wapo. Hii ndiyo faraja nataka ijengeke katika kanisa la sasa, kanisa la Mungu la sasa. Tunao watumishi wa Mungu mpaka sasa. Bwana bado amejisazia mpaka hivi leo. Lakini nimesema ujasiri unakaa na mtu mwenyewe, kama Elia anavyosema nimesalia mimi, na ifikie kila mmoja anasema nimesalia mimi, na ifikie na wewe useme nimesalia mimi, nimesalia mimi. Lakini haitakuwa kwa kupiga debe tu mdomo, ni pale ambapo Bwana atatenda kazi na wewe. Anasema pale ambapo nabii ataendelea kusema mimi ni nabii, mimi ni nabii, alafu mambo anayosema hayatokei, sikumtuma. Aseme jambo la kimungu na litokee katika Mungu. Haya, hatuwezi kukataa kazi hii ambayo Mungu anaifanya kwa kanisa lake, kuimarisha, kuweka makarama, alafu ikaonekana hakuna mtu wa Mungu duniani. Hii haipo. Mungu amejisazia. Lakini kataka pia niangalie mfano katika Agano Jipya. Nikamchukua nabii mmoja alikuwa anaitwa Nabii Agabo. Nisome kitabu cha Matendo ya Mitume ile 11. Matendo ya Mitume 11, nisome mstari wa 27 na 28. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja katika dunia nzima, nayo ikatukia. Yaani nabii akasema, huyu Agabo miaka yake aliyoishi wakati wa kanisa la mitume, njaa imetokea dunia nzima. Nabii wa wakati wa Agano Jipya anasimama anasema kuna njaa kubwa inakuja, watu wafanye hivi. Mnakumbuka hata wakati wa Yusufu kule, wanatafsiri ndoto, wanasema kwamba itakuja njaa ya miaka 7, itakula mema ya mavuno, ya miaka 7 ya mavuno. Hii roho ya kinabii iliyo kwa watumishi wa Mungu haifi. Ilikuwepo tangu kitabu cha Mwanzo tunasoma mpaka leo tunasoma Matendo ya Mitume na kanisa lililonunuliwa kwa Yesu Kristo tulilo nalo. Unajua, nataka kutia faraja mioyo ya watumishi tuliopo na kanisa lililopo kwamba mpaka sasa wako watu wa Mungu. Watu wasizimie moyo. Kila mmoja afanye bidii anayejua kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ili lile andiko la Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza na ule wa pili yatimie. Watu na watu hesabu hivi kwamba tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Ila akasema sasa inayopasa katika watu hawa ni waonekane ni waaminifu katika mambo ya haya. Waaminifu wa Mungu. Mimi niliokokaje? Niliona watumishi wa Mungu. Nilikubali wale ni wa Mungu. Niliwajia nikataka kwao shauri la nifanyeje. Matendo ya Mitume walihubiri wakina Petro. Watu wanapiga kelele wasema tutendeje ndugu zetu? Wanaambiwa tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu, nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Watu walikuwepo, walinena habari za Mungu na umati ulikuwa unaamini na umati ulikuwa unabadilishwa na watu wa Mungu wakapatikana. Hata hivi leo tuna wainjilisti wa kweli wanasimama kwa neno la kweli na Mungu anawadhibitisha kwamba ni kweli aliwatuma, ni kweli amewatuma. Nabii Agabo huyu anakuja anasema njaa inakuja, na watu wanasikia kanisa la wakati ule, kanisa la walokole waliokuwepo walikuwa wanawaheshimu manabii. Ana maandiko anasema mwaminini Mungu, aminini na manabii wake. Ni kitu cha kweli. Wapo. Kitu ambacho sikulazimishi ni kuamini kila mtu. Nitakuonyesha pale mwisho kwa nini sio kila mtu. Sio kila mtu kwa sababu ya mambo yaliyoandikwa kwa maandiko tena, ila wapo. Mungu amejisazia. Mungu ni Mungu wa walio hai. Lakini mfano wa pili kuhusu Agabo ni Matendo 21. Matendo 21. Labda nianzie mstari wa 7. Hata tulipomaliza safari yetu kutoka Tiro tukafika Tolemai, tukawaamkua ndugu, tukakaa kwao siku moja. Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale 7, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko Siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana yatendeke. Majitu ya Mungu, nawapenda haya majitu ya Mungu. Majitu ya Mungu ya Agano Jipya. Unajua faraja yangu mimi ni mtu wa Agano Jipya. Ninapoona mtumishi wa Agano Jipya yoyote wa mfano ananenwa, moyo wangu unajisikia faraja kubwa na matumaini yangu yanaongezeka kwamba katika vizazi vyetu lazima wako watu. Sikiliza, hili tulikubali kwamba wapo watu wa Agano Jipya. Alafu tuende tujiulize habari ya wakati tunaoishi. Tusizungumze kanisa la mitume tu, tuende wakati unaoishi mpaka tumkute mtu anasema mimi hapa. Kama Elia anasema mimi nimebaki, afikie mtu anayesema mimi hapa. Hata kama mtasema hakuna, mimi hapa. Napenda sana hiyo kitu, inabariki sana mioyo. Tutazimia hapa bure, tutakata tamaa bure. Watumishi wa Mungu wapo, wapakwa mafuta wa Bwana wapo, watu wasiosujudu kwa shetani wapo. Lakini nimesema zaidi, ifikie mtu ajiseme, ifikie mahali mtumishi ujiseme, mimi hapa nimesalia, mpaka tuweze kufanya kizazi chetu kipate watumishi wanaojijua wao wapo, wamesazwa na Bwana. Tusivunjike moyo. Kama wavunja moyo wataendelea kuwepo, alafu hakuna mtu anayesema mimi nimebaki, basi kizazi kitakuwa hakina mtumishi wa Mungu. Sauti ya kwamba wameisha, sauti ya kwamba wameharibika itakuwa ikitawala. Nikataka kumaliza kwa kusema hivi, tunajifunza nini katika agano kuhusu manabii, kuhusu watumishi wa Mungu? Mimi nimesema tuna manabii kwa mfano, lakini kuna mitume kwa mfano, kuna wachungaji kwa mfano, kuna walimu kwa mfano, kuna wainjilisti wa mfano. Tunajifunza nini? Nikasema jambo la kwanza ambalo mimi nalipata na kujifunza, na wewe utatamani unaweza ukaniunga mkono. Manabii walio wa Mungu kweli bado wapo tangu zamani na hata sasa katika Agano Jipya wapo. Ndio maana nikapata mfano wa Agano la Kale nabii, nikapata mfano wa Agano Jipya nabii. Kwa sentensi hizo na mafundisho hayo, ni kama nakubali nabeba ufahamu huo kwamba manabii wa kweli wapo, wachungaji wa kweli wapo, mitume wa kweli wapo, walimu wa kweli na wainjilisti wapo. Hebu sikia ile mfano wa pale kwa alipoingia pale kwa Filipo. Hebu angalia Paulo, tunasoma wale wanaosoma safari za Paulo. Alienda baada ya kukutana na Bwana, alienda akafungua makanisa, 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 na hakufika Yerusalemu alipokuwa anakaa mitume miaka zaidi ya 13.
Siku ambayo anatarajia sasa ateremke kuelekea huko Yerusalemu, alisikia habari ya Filipo, na nyie mnamfahamu Filipo aliyetajwa kwamba alikuwa shemasi. Filipo ambaye mlisikia kwamba alikuwa alimbatiza yule towashi, Filipo yule ambaye baada ya hapo alipaa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Akaazimia huyu nabii Agabo kwamba nitalala nyumba ya mtumishi wa Mungu aitwaye Filipo shemasi wa kanisa la mitume. Na alipofika pale nyumbani alikuta pale ndani tu nyumbani kwa Filipo mwenyewe watoto wake wa kike wane. Alafu sifa wanapewa na sifa ya ajabu sana, mabikira. Ni wanatabiri. Wako mle ndani wanatabiri mambo. Yaani baba yao ni shemasi wa kushangaza aliyejaa Roho Mtakatifu. Mabinti zake nao ni vibinti, nakwambia, ndani ya nyumba, dada mkubwa, dada anayefuata, dada na vina Roho Mtakatifu, vinatabiri mambo ya ajabu kabisa. Agano Jipya lilikuwa na watu mpaka leo wapo. Mimi singependa kuona mabinti tulionao tuanze kukata tamaa kwamba hawapo mabinti wa kiroho. Yaani haya mambo nataka ya kutokana na fundisho hili, nataka kuwaona, nataka nafsi yangu iwaone kwamba wapo. Halafu nikutie moyo na wewe, hata wewe inawezekana binti yako wewe ndio unamdharau. Unajua unaweza ukadharau mwanao, binti yako. Hana njia ya kukuambia mimi baba niko salama. Hana njia. Unakaona kama wewe ndiye uliyekafuta kwenye moyo. Kabinti kale hata kwako, hata kwetu sasa kuna mabinti bikira wapo. Tena wenye Yesu, tena waliojaa Roho Mtakatifu. Na kuleta jambo kubwa. Ndugu zangu, watumishi wanaofanikiwa ni wale ambao wana huduma zingine zinazowasaidia. Ukawa mchungaji, lakini pia kuna watu wengine wanakuombea, kuna watu wengine wanaleta habari kutoka kwa Bwana. Itakuwa ni wewe kupambanua, lakini kwamba wapo, bado wapo, ila kwa kuwa waweza kuwafuta kwa kuchukuliwa na upepo kwamba siku hizi za mwisho hakuna watu wa Mungu, wameisha. Unaweza usione faida ya watu tulio nao mpaka sasa. Wako mabinti zetu wana Mungu. Wako mabinti wa watoto wa wachungaji ambao wana Mungu, wana nguvu za Mungu, ni watumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji wa hapa nyuma ya Chuo Kikuu Changanyikeni, Jesus Village. Nina watoto wa vyuo hivi vinavyozunguka, chuo cha ardhi, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha watoto wenu walioko hapa chuo cha usafirishaji, watoto wa chuo cha biashara. Ninao watoto wa chuo cha maji. Na ni watoto wengine nimegundua kumbe ni watoto wa wachungaji. Wanatumika pamoja nami hapa, wanafanya kazi ya Mungu. Mpaka nina kijana mmoja baba yake tukakutana siku moja kule Dodoma. Akaniambia, mchungaji Mgonja, kijana wangu amekuwa wa Mungu siku hizi anahubiri. Asema amekuja likizo, mimi nikampa kuhubiri kanisani kwangu. Anasema mimi kila siku pale kanisani sijajua kwamba nimezaa kijana ambaye ana nguvu za Mungu, anatumiwa na Mungu. Nimempa kuhubiri kijana wangu, amekuja likizo, amekuwa baraka katika kanisa, ni ajabu. Nikashangaa. Kumbe mimi alipokuja, nilipogundua ni mtoto wa Mungu, wa mchungaji na ana kitu, na mimi nikakiona alichonacho, nikaanza kukitumia. Wakikusanyika vijana na kwenda, nasema leo atahudumu huyu. Ameinuka, kile kilicho ndani kikatiwa mbolea kabisa, kikapata kibali kitoke kiwe faida katika jamii. Wapo watumishi wenzangu, tusizimie moyo, watoto wetu bado wapo, wanaweza kufanya kazi na sisi. Wako wahubiri katika watoto wetu, wako walimu katika watoto wetu, Wako wainjilisti katika watoto wetu. Tusione kwamba sisi ni kizazi ambacho aliyebaki ni baba, mimi baba mchungaji na watoto hata mabinti zangu wote hawana kitu. Hiyo kitu itoke. Mbona watoto wenu wamefanyika baraka huko Dar es Salaam, wanafanya kazi na mchungaji? Nafanya nao kazi. Wapo. Wameokoka, wamekata shauri kweli, wamejaa Roho Mtakatifu. Jambo hilo nimeliweka kama jambo la kujifunza kwamba mpaka sasa tuna sisi na sisi tuna. Paulo anaingia anakuta pale palivyofanana. Nani huyu Agabo? Anakuja anatoa unabii wa kutisha. Na hivi ndivyo atakavyotendewa mtu huyu mwenye mshipi huo aingiapo Yerusalemu. Uwe. Nafahamu mtu mmoja alikuwa mama mmoja alikuwa na yeye nabii. Alikuwa anaitembelea Tanzania mara kwa mara wakati ule. Sitaki kusema sana maana kwa kuwa watu wanasema hakuna manabii bado wanavunjika moyo. Mimi nazungumza niliyemfahamu. Alilala kwangu wakati mimi ni mzee wa kanisa huko Mwanza. Akasema yeye hajui sana Kiswahili kizuri sana cha Tanzania, anatoka mpakani mwa Tanzania na nchi yetu jirani pale Kenya. Akasema manangu, mimi Mungu nakusapeleka mimi naenda ile Dar es Salaam. Shauri Mungu nakusatuma mimi. Natuma mimi kwa kanisa ya Mungu. Nikampa tiketi yake akaelekea Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam akakuta mchungaji yule, mchungaji kwa kweli ni mchungaji msomi. Yule mama akaenda akamuona mtumishi akamwambia, Bwana amenipa ujumbe wa kusema na kanisa. Alafu akasikia Kiswahili chake kibovubovu, akamuuliza mama, umesoma? Umesoma mpaka la ngapi? Alafu akamwambia, mimi matumishi ya Mungu hapana kwenda shule, hiyo nategemea wewe. Mimi iko shule lakini hapana sana hiyo ya kwako. Ya kwako iko kubwa, lakini ya kwangu iko ndogo tu, lakini ya Mungu iko mingi. Elimu kama ya kwako mimi iko kidogo, lakini ya kwa Mungu iko mingi. Akasema Mungu hawezi kutuma mtu ambaye hajasoma bwana. Kanisa langu limejaa wasomi, alafu nikuruhusu mtu ambaye hujaweza kusoma. Akamkataa, akasema sikubali, sikukubali na ujumbe sitaki. Alirudi tena akalala kwangu. Akaniambia hivi, matoto yangu mimi nakusarudi ile nyumbani yake. Lakini nataka sema maneno hii bila wakati natoka. Ile matumishi ya Dar es Salaam ile napeleka habari nakataa mimi. Lakini hapana jua kwamba yeye nakataa Mungu. Ile matumishi ile na kusakataa mimi. Nasema mimi haikwenda shule. Yeye nasani Roho Matakatifu naenda shule kwanza. Nasema Yesu naenda shule kwanza. Yesu hapana soma sekondari, lakini ilikuwa na maneno ya Mungu. Yeye ilikuwa isikilize ile maneno mimi natoka ndani. Alafu yeye angalisema kwamba mimi hapana maneno ya Mungu. Yeye nakatalia mimi. Yeye nakusakataa Mungu. Ile maneno ile naandika, ile mtu wa shule naandika. Naandika maneno ya Roho Matakatifu ile ambayo nakaa ndani yangu. Na ile Roho Matakatifu nakaa ndani yangu napeleka mimi kwa hii machungaji. Na hii machungaji nauliza mimi nasoma mpaka darasa ngapi? Mimi nakusarudi mwanangu. Lakini ile Mungu ananiambia hivi. Kama vile alivyokataa mimi alivyokataa hii mimi hii mtoto ambaye kwenda shule, basi nakataa yeye Mungu. Na Mungu nakusamnyang'anya kanisa. Nikakaa miaka, ndugu yangu, ilifikia karibu miaka 10. Yule mchungaji alibaki hana mshirika hata mmoja mpaka hivi leo. Naye alikuwa na kanisa kubwa Dar es Salaam hii.
Nabii akinena jambo likaja kutokea, anakuwa nabii wa kweli. Manabii wapo, wachungaji wapo, mitume wapo, walimu wapo, wainjilisti wapo. Ndio ninachosema nimejifunza. Ila pia nikajifunza katika hizi siku za mwisho. Niliposoma ile Yuda 1:3, nimalizie pale. Niliposoma ile Yuda 1:3 mpaka 4, pale nikaanza kusema kuna haya tena. Unajua unaweza ukaenda mbio na mambo ukapotea. Anasema katika wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye ya kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wapo, mwe macho, mkubali kweli manabii wapo, wachungaji wapo, mitume wapo, sijui wainjilisti wapo na walimu wapo. Mkubali, ila angalieni, kwa sababu wametokea waliojiingiza. Sasa hivi watu kwa wengine jina la Yesu halitoshi kuponya mtu. Sasa wamekuja, jina la Yesu sio kitu, aliwezi. Watu wanakula nyumba ya Mungu imekula vitu. Watu wamemwagiwa, wanatembea na maji, wanakula, wana chumvi, wana hiki, wana sabuni, hawana ili neno la kinabii sasa halitendi kazi. Anasema angalieni, wameshatokea wengine. Kwa hiyo nakuambia hivi, Bwana amejisazia watumishi wake, lakini angalieni kwa sababu wako waliojiingiza. Msiende kiholela. Hili ni angalizo la kiroho, linaweza likamlinda mtu akawa salama. Kwa siku ya leo nataka nimshukuru Mungu nikijua umenipata vizuri. Shika kwamba sisi bado katikati yetu watumishi wa Mungu wapo, lakini katikati yetu wamejiingiza watu hatari. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ulisema hata nikiondoka, Paulo aliandika, najua watatokea kati yenu mbwa mwitu, nao watasumbua ndugu zao. Kwa hiyo hatukai kama wajinga, lakini hatufuti kwamba wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ulikuwepo na nguvu zako zikawepo, na sasa upo pamoja na wasisi tulio hai na nguvu zako zipo. Tujalie tu kuwa macho na waharibifu, lakini bila kubisha, bila kupinga na bila kuona kwamba hujasaza watumishi kwa ajili ya kanisa lako. Na kushukuru Mungu kupitia jina lako Yesu Mwokozi Bwana wetu. Amina.
EAGT.